Bila kuuma maneno wala kupoteza muda, hili eneo ni eneo la wananchi, ni eneo la wananchi. Ashiria vyote vinathibitisha kwamba ni eneo la wananchi. Kwanza, maelezo yenu Meja yanajichanganya, hajakaa sawa, hajakaa mstari. Watu mliowaleta kutoa maelezo wanajichanganya. Lakini vile vile beacons ambazo zipo kwamba lile eneo ni eneo la kijiji, lakini ninyi mmelichukua kama jeshi. Sasa wito wangu ambao mimi nautoa, kama jeshi JKT mmeonewa, basi mkate rufaa, kwa maana ya kwamba muandike barua yenu ya kukata rufaa ili tupeleke baraza la ardhi. Lakini vile vile vielelezo ambavyo vimewapa haya maeneo muvitafute na muwe navyo, kwa sababu mimi reference yangu kubwa ambayo nimeitumia hapa ni uwepo wa viongozi wa serikali waliokuwepo muda huo. Kwa hiyo nimetoa maamuzi haya na ndio atakayosimama na atakayofanya kazi kwa muda huu mpaka pale JKT itakapokata rufaa kwamba eneo hilo ambalo ni heka 44.7 ni mali ya wananchi, na tuheshimu hivyo. Maana ya hizi beacons, uwepo wa hizi beacons zina sababu nyingi, lakini sababu kubwa moja au sababu kubwa inayosimamia sheria zote katika ardhi kwa maana ya beacon, maana yake ni kwamba mimi au wewe kesho unaweza usiwepo. Sasa atakapokuja mwingine, mahali atakapoanzia ataanzia kwenye beacon. Ndio msingi.
Nalo eneo ambalo ni la JKT ambalo lipo, ambalo lilipitiwa masahihisho mwaka 2006 na marekebisho yake yakawa yamefanyika, mipaka ya JKT kabaki na maeneo ya wananchi wa Majengo yakabaki. Tulikubaliana zikawekwa beacons za upande wa JKT na upande wa wananchi. Kwetu sisi kwenye upande wa JKT, upande wa mashariki, upande wa magharibi tulitenga eneo la lilitumika mfereji na baada na beacons zikawekwa.
Kwa hiyo tumeendelea kukaa vizuri, wakaanza kuleta shida kama hizi mwaka 2000 na kama sio 2003 ni na 4, wakaleta shida fulani ambao waliingilia tena mipaka kwa upande ule wa kule, wakaingilia mipaka, tukaja tukasuluhishwa na mkubwa wao alitoka Ujoro, sikumjua jina. Mkuu wa wilaya akaja pia akasuluhisha, ikapita. Sasa ndio imefuatia hii.
Maeneo haya ambayo wamenyang'anywa yako nyuma yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hapo tu hapo ulipo yana ukubwa wa ekari 47. 47.
Eka 47.
Ndio. Mwaka 2000 na
Sasa kabla ya eka 47 au kwenye eka 47 kuna beacon, kuna alama
kuna alama ziko zimewekwa.
kama zipi?
Nakumbuka tulikaa, mimi nilikuwa mwandishi wa hicho kikao, tulikaa na jeshi, kulikuwa kuna mgogoro, tukamaliza vizuri, ndipo tukaweka bikoni.
Sasa inawezekana wenyewe waliamua kujiweka huku mwanzoni ili kwamba kuwalinda wale wengine ambao watakaokuwa nao. Na ukilifuatilia vizuri ramani kabisa jinsi ilivyo, shamba limechezeshwa Mheshimiwa DC. Utaona kwamba linaenda linakuwa hivi hapa, alafu kule linaenda hivi, ambavyo lilitakiwa liwe moja kwa moja hadi kule kuna mpaka ambao ndo wa mwisho kabisa. Mwaka 2005 alikuja kipindi hicho akiwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, General Mwamnyange kutatua mgogoro kati ya eneo hili la huku pamoja na wananchi. Akafika akaongea nao kwamba mnapenda sehemu yenu iishie wapi? Wakasema sisi tunapenda kwamba iishie sehemu fulani.
Aliyeweka beacon ni mimi na Wizara ya Ardhi kutoka makao makuu, na nina nyaraka na zote ninazo kwa kichwa hizo, na nina nyaraka za vijiji viwili, Majengo na barabarani, zipo. Afande CEO, naomba tu zipo. Mkuu wa JKT Afande Mwamnyange alipokuja, wananchi, yuko babake huyu marehemu ndiye alikuwa mwenyekiti. Wakasema wananchi wakaulizwa, jamani, mnataka sehemu gani uwe mpaka mtaro ule? Wote vijiji vyote viwili.
Hii miti unayoiona hapa nimeipanda mimi. Niliipanda mimi baada ya kwamba wananchi walikuwa wanaendelea kuvamia kwenye eneo la jeshi. Kuliraise hii issue Tulikuwa tuna assume kwamba hao wapo kwao, sisi tupo kwetu.
Mlikuwa mnashumu.
Tuna assume yani kutokana na kwamba walikuwa wanaendelea na shughuli zao.
Ni kawaida ya kuzungukia mipaka ili kujua eneo kama kweli eneo hili la kwetu au sio la kwetu.
Lakini sasa yani hii beacon inawashtaki.
Yes sir. Beacon afande ndio ile tukazungumza kwamba beacon mtu yote anaweza akajiwekea. Je, kiserikali inatambulika?
Sema mliweka nyenye. Tena umeniambia wewe uliweka.
Hapana, no afande.
Nani
Mimi mtu nimehamia juzi tu hapa afande.
yuko wapi yule afande? Amethibitisha kwamba yeye ndio aliweka hii beacon.
Na yeye amesema kwamba alikuwa anaongozwa na mfanyakazi mwenzake ambaye leo ndo mstaafu yo. Alikuwa anamuongoza kwa maana kwamba siku ambayo wenyewe walikuwa walitakiwa waje waweke hii mipaka, yeye mwenyewe ndo alikuwa bwana, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, na yeye akawa anaweka.